Naam, mtazamaji wa Anwaary TV, karibu sana kwenye kipindi cha The Golden Boot, sehemu ambako kama ilivyo ada tunakwenda kuangazia uchanganuzi wa habari za kimichezo katika wigo mzima wa kitaifa na kimataifa. Sasa kwa siku ya leo tunakwenda kuangazia tunafahamu kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari imekwisha rejea na tayari pia imekwisha anza kwa mechi kadhaa, jambo ambalo linatufanya tuweze kuwa busy kidogo katika upande wa kukuletea kile ambacho unastahili kukipata. Lakini kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini TFF sambamba na bodi ya ligi kuu soka kwa maana ya TPLB, wamekuja na kanuni mpya na mfumo ambao utakuwezesha ewe mtazamaji na ewe pia mpenzi au shabiki wa soka na timu husika kuweza kupata tiketi yako kuhusu mchezo husika katika mfumo wa kidigitali, jambo ambalo kwa watu wengi pengine bado hawajaweza kulifahamu kwa undani zaidi namna gani ambavyo wanaweza wakafanya katika upande tu wa kupata tiketi ambazo unakwenda kuzipata katika mfumo wa kidijitali. Sasa kwa siku ya leo tunakwenda kukuletea jinsi gani ambavyo unaweza kwenda kukata tiketi yako kupitia ule mfumo rasmi ambao TFF na bodi ya ligi wameweza kuweka mahususi kwa ajili ya ukataji wa tiketi za michezo ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Naitwa Leopold John, niko hapa na Babu Ramso ambaye ndiye atakayekwenda kukupatia utaratibu mzima na namna ya kuweza kukata tiketi hiyo. Babu Ramso, tuanze kwa kumwelekeza mtazamaji namna nzuri ambayo anaweza akaanza na akapata namna nzuri ya kukata tiketi kwa ajili ya mchezo husika katika ligi kuu soka Tanzania Bara.
Na unajua huu ni utaratibu ambao pia utarahisisha zile foleni za ukataji tiketi kuingia uwanjani. Ikumbuke tumeshuhudia mechi nyingi, utakuta mechi ishaanza lakini watu wanapambana kwenye magari kukata tiketi pia.
Kukaa pale kwenye magari yale ya
Lakini pia hii unaweza ukafanya popote ulipo, japokuwa hata ule utaratibu wa mara ya kwanza pia ulikuwa unaweza kufanya hivyo kama hivyo unavyofanya, lakini watu wengi walikuwa pia hawako familia na ile huduma. Ilikuwa na lazimu mtu achukue ile N-card yake aende kwenye kituo ndo akate, lakini alikuwa anaweza kukata hata kwa njia ya simu pia. Lakini this time TFF pia wamekuja na utaratibu mwingine pia ambao huduma hii unaweza ukaipata ukiwa na simu janja, si ndio, smartphone, lakini pia hata ukiwa na kompyuta mpakato pia unaweza ukafanya huduma hii.
Smartphone.
Cha kwanza lazima ingie kwenye ile Google search engine, ile sehemu ya kusearch pale, ukaandika TFF hashtag alafu tickets.com itakuletea. Ukishaingia pale utaingia sehemu ambayo imekuandikia find, utafind pale. Ukishaingia pale itakuonesha yale majukwaa. Kwa mfano kama uwanja labda wa KMC utakuonesha majukwaa yake, uwanja jinsi ulivyokuwa pale, lakini kama uwanja wa Mkwakwani utakuonesha majukwaa yake yalivyokuwa pamoja na gharama zake. Kwa sababu kama mechi leo kuna mechi ya Mashujaa dhidi ya Coastal Union, unaweza kuifika pale utaona kiingilio hapa nilikuwa naangalia na wameandika kiingilio shilingi 2000. Kwa hiyo ukifika pale kuna kiingilio cha jukwaa shilingi 2000, kuna kiingilio majukwaa ni shilingi 5000 pia. Kwa kiingilio cha chini shilingi 2000, lakini kuna baadhi ya sehemu kiingilio kwenye jukwaa ni 5000. Kwa hiyo utaangalia ni sehemu gani unataka wewe kukaa. Kwa hiyo ukishafika pale utaselect ile sehemu jukwaa unataka kukaa. Alafu pia kuna sehemu itakuhitaji pia kufanya kuchagua idadi ya tickets unataka kukaa, kwa sababu mnaweza mkaa mmekwenda familia labda watatu wanne au na jamaa yako, sasa unataka kukata tiketi.
Familia au upo na jamaa yako.
Kwa hiyo ukifika pale kama mko wanne watatu na upo utaweka selection ya idadi ambayo mpo mtaka kukata ile ticket. Kama watatu uta select, kama uko peke yako utaandika wewe peke yako. Lakini pia baada ya hapo mfumo huu ukishapata jumla ya bei na pamoja na tiketi unazozihitaji, utabonyeza sehemu iliyoandika proceeding nini payment. Itakuletea sehemu ambayo utaingiza barua pepe, yani email yako. Ikumbukwe watumiaji wengi ambao wanatumia smartphone lazima utakuwa na email.
Na hiyo yani lazima.
Kwa hiyo utaweka email yako, baadaye baada ya kuingiza email yako atakuletea code. Zile code zitakuwa ziko sita ambazo digits zile ambao utazikuta kwenye email yako.
Kwa maana digits zile wanasema. Email yako.
Kwa ukishachukua zile codes utakuja kuingiza ile sehemu kwenye ule uwanja ambao digits sita. Ukishaanzia digits sita zile itakuambia kwamba imekuwa verify, kwamba itakuwa imefanya wewe umekuwa verification. Baada ya hapo Utaanza sasa kuchagua mfumo wa malipo. Kwa sasa usha select ticket labda ni 2000 au 5000. Sasa unataka kulipia sasa. Ukishafika hapo utachagua mfumo wa nini? Wa malipo. Katika mfumo wa malipo kuna kampuni tofauti tofauti katika mfumo ule wa malipo. Kuna mitandao ya simu ambayo inaweza kufanya malipo yale.
Ndio.
Lakini pia kuna kampuni nyingine ambayo pia imejiattach ya kufanya malipo yale ya ticket. Kwa hiyo utachagua kama unatumia mitandao ya simu tofauti tofauti, yote iko pale. Kwa hiyo utaselect. Baada ya kuselect pale, tiketi yako itakuandika sehemu inayoandika view my order. Kwa hiyo pale kwenye view my order pale uta view sasa kwamba uhakikishe kwamba tiketi yako unaiona baada ya kulipia, na kama ulinunua tiketi zaidi ya moja unaweza kuweka majina tofauti tofauti ya watu wako pale, nyingine kwa kubonyeza, sababu pesa ushalipia, baadaye tiketi tofauti tofauti kuandika uta name this.
ya watu wako,
Kwa mfano umeingia pale sasa, mimi nimeingia na wewe Leopard watu wawili, tiketi ya kwanza mimi Babu Lamso, tiketi ya pili wewe Leopard, nitaandika pale Leopard. Baada ya hapo tayari ile tiketi tayari utakuwa tayari imeshakuwa nini? Kisha utaweka yale majina. Si ushaweka majina, lakini pia na anwani ya barua pepe ya mhusika. Kwa hiyo naweza nikaweka majina lakini pia nikaandika hata anwani yako barua pepe kama unayo. Kwa automatic moja kwa moja itafanyaje?
Fresh.
Itafika kwako pia. Lakini pia ili kupakua sasa ile ticket, kuna sehemu pale utabonyeza neno limeandikwa downloads. Ukisha downloads pale utaona QR code. Kwa hiyo ukiwa unaingia pale uwanjani sasa kuna show QR code kwa ajili ya nini?
Ya kuskani.
Ya kuskani pale uwanjani. Kwa hiyo jamaa akiskani pale safi, unaingia zako uwanjani.
Tayari.
Kwa hiyo hii huduma ambayo imekuja sasa hivi inatumika zaidi, ndio maana jana kati mechi za kwanza za ligi nilisikia Pamba Jiji pamoja na Dodoma Jiji, Pamba Jiji wakilalamika kwamba wamekosa mashabiki wengi kuingia uwanjani kutokana ya mfumo huu.
Sababu ya mfumo.
Inaonekana watu wengi wamekuwa hawako familia na huu na bado, Kwa hiyo itakiwa itolewe elimu ya kutosha kabla ligi kuanza ili watu waanze kuzoea.
Bado walikuwa hawajaelewa.
Kwa hiyo hiki ambacho tunajaribu kuwaambia wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ili waone kwamba haya mabadiliko wajaribu kuendana nayo, kwa sababu yanarahisisha kwanza muda, lakini yanarahisisha pia huduma yako. Kwa hiyo ukifika pale ukishafanya process zako ukiwa uwanjani, ni mwendo wa kuskani na kuingia uwanjani.
Rahisi sana.
Ni rahisi sana. Na pale unaona kila kitu. Viwanja, sehemu gani ya kukaa, gharama. Yaani hakuna sijui leo wewe umpe kishoka sijui kwa kukata tiketi sijui nini, hakuna. Kwa hiyo huduma inakuja. Kwa hiyo katika hizi mechi zote ambazo zinaendelea uzuri wake unazikuta kwenye mfumo.
Zinakuwa hapo.
Siku moja kabla unazikuta. Kwa mfano kama jana nilikuwa naangalia, nimeona mechi ya Mashujaa na Coast.
Ya ambayo ni leo hiyo.
Leo ilikuwa tayari ipo, lakini Azam na Polisi Tanzania ilikuwa iko tayari, lakini pia Yanga na Namungo tayari ilikuwa iko tayari pia.
Azam na Polisi. Yanga na Namungo.
Lakini leo hapa napoangalia tayari nishaona mechi ya Simba dhidi ya Kagera tayari ishawekwa.
Kesho.
Kwa hiyo kuna watu ambao mashabiki wa Kagera Sugar na mashabiki wa Simba ambao wataka kuangalia mechi pale uwanja wa Kaitaba wanaweza wakatumia huu mfumo kurahisisha huduma ya upatikanaji wa tiketi.
Sawa, mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu na kuelewa jinsi gani ambavyo mfumo wa ukataji wa tiketi namna ambavyo safari hii umeweza kurahisishwa kupitia tu simu yako ya mkononi, na maelezo hapa ameyazungumza vizuri mchambuzi Babu Ramso juu ya kile ambacho TFF na bodi ya ligi wameweza kukiachia kwa mfumo mpya katika ligi kuu soka mwaka huu wa 2026 2027. Kwa hiyo unapaswa kufanya hivyo, ewe shabiki, ewe mpenzi wa soka ambaye unatamani kwenda kushuhudia mpira mubashara ukiwa uwanjani moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza ukamaliza kila kitu kwa kupakua hiyo application ambayo tayari wameshaiweka kupitia Google, na unaweza ukaingia humo na kuweza kujisajili na kukata tiketi yako moja kwa moja. Asante kwa yeye ambaye umekuwa nasi kwa siku ya leo. Jina langu ni Leopard John. Kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuwa hapa na mchambuzi Babu Ramso, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Arafa Kaula. Hadi wakati mwingine, nikutakie tu siku njema.